Ndugu zangu, tumekusanyika hapa na tumeitana, kuna mambo mawili matatu tunataka tuelezwe. Kwa hiyo wafiwa, wanafamilia, nichukue muda huu kuwapa pole kwa uvumilivu mlioufanya, lakini pia nijipe pole na mimi mwenyewe mwenyekiti, kwa sababu pia mbali na uwenyekiti pia ni mwanafamilia wa hao waliotutoka. Kulia kwangu kuna mgeni, wengine mnamjua, wengine hamumjui, ndio mnamuona leo. Nisiwe muongeaji juu yake, atajitambulisha mwenyewe na atatuambia dhumuni ya kutuitisha hapa ni kitu gani anachotaka kukisema.
Nashukuru sana ndugu mwenyekiti. Kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Inspector Kumbunja Suleiman Bala. Kuja kwangu hapa ni kwa ajili ya kufuatilia hili swala ambalo limetokea katika hichi kijiji. Najua kila mmoja anafahamu tuna misiba mitatu, na misiba hiyo ni ya ndugu Kamugisha Eriki Mandondo na Nagwa Ngoma. Kutoka kituo kikuu cha polisi wilayani nimetumwa kwa ajili ya kufuatilia issue nzima. So nilijaribu kuongea na kila mtu kuhusiana na kifo hiki tata, lakini kila mmoja alikuwa na majibu yake. Nikafurahishwa na mtu mmoja anaitwa Mwaluvanda Karimu. Huyu nilijaribu kugundua siri kidogo ya vifo vya watu hawa, kwa sababu hawa watu walikuwa ni marafiki sana, na siku ya tukio walikuwa wote watatu, na huyu Mwaluvanda aliwaita kwa ajili ya kuwapa kazi ya kulima shambani kwake.
Mi nafikiri wito ndio ule ule tu wa siku zote, lakini siku zingine inakuwa ni wito wa kazi tofauti tofauti. Kwa sababu kama unavyofahamu kwamba Mwaluvanda ni mtu ambaye huwa anakimbilia sana fursa kimaendeleo. Kwa nikasema niweke nguvu kubwa sana kwenye kilimo safari hii. Nikachekecha nikaona Nagwa we ni mtu ambaye ni mtu mahiri katika utendaji wa kazi, lakini pia na timu yako naikubali.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo lengo la kuwaita ni kwanza ni kutaka kwamba nikuombe ukubali, ukubali, lakini ukishakubali pia ningependa uniahidi uchapakazi wako na muda ambao kazi yangu itakamilika.
Mimi najua kwamba kazi hii umetugea sisi na sisi unatuamini. Kama unavyonijua mimi niko na timu yangu. Kama unavyojua timu za mpira kuna Simba, kuna Yanga. Yaani kama unavyomwona bwana mkubwa hapa, bwana Mandondo. Niko na mwanangu wa faida hapa pembeni yangu kabisa, unaweza ukamuita Kamugisha. Ni kazi inaenda juu ya kazi.
Sasa
Na lile shamba lako nalijua kabisa limeanzia kwenye kona ya kule na kona ya kule. Kwa hiyo mimi naamini hakuna kitakachoharibika bwana Mwaluvanda. Chizi kakabidhiwa lungu ndo hii hapa. Wewe umetuamini sisi na mimi nakuhakikishia kazi yako tunamaliza 2 days ago.
Siku mbili?
Siku mbili tu. Wewe vichwa hivi unavionaje hivi?
Hiyo nzuri.
Hao hatari hao. Wafamasiala na bwana Kamugisha kashakula mambo yake tayari yuko vizuri. Yuko na bwana Mandondo hapo, nadhani kuna kitu kinaharibika.
Basi sawa.
Hakuna. Au wewe ulikuwa unasemaje bwana Mandondo?
Ni kweli hapa nagandamiza na mimi kama tu kwenye uvungu wa meza.
Ndio. Ndio.
Kikubwa tu tukafanye kazi vizuri, na yeye atakapokuwa amekuja atatazama kazi yake, tumefanya kazi vizuri au hapana.
Ndio.
Lakini na yeye kikubwa azingatie angalau kidogo, sababu tunataka tujikimu.
Mpaka tunapewa kazi hela ipo.
Ni kweli.
Unasemaje bwana mkubwa hapo?
Mimi nishukuru bosi na makubwa washazungumza ndugu zangu. Hiyo ni sawa, ni bwana mkunaji limemkuta pele.
Hapa ndo kazi kazi.
Maneno yake huyo hajaacha huyu.
Huyo ndo ndugu yangu huyo. Anaga shida. Basi sawa, mimi naona ngoja sisi tuelekee kwenye haya majukumu.
Nyie elekeni, lakini pia naomba jioni ya leo tukutane nikupeni advance. Sawa bwana, sababu
Hapo kwenye advance ndo shughuli yenyewe ilipo.
basi haina neno bwana.
Na sisi tunaenda kufanya advance.
Haina neno. Haina shida.
Haya bwana.
Nyie bwana, haya.
Basi hamna shida.
Bwana sisi tunaenda bwana.
Haya bwana.
Haya bwana mkubwa.
Sasa kikubwa ambacho nataka uzingatie, sisi tunapokuwa tuko shambani kule, kuna muda mwingine kuna kiu. Kwa hiyo tunaomba kikubwa, tunapokuwa tunahitaji maji tutakupigia simu Ili tuletee maji ya kunywa.
Wewe maji ya kunywa nini bwana? Wewe unaongeaje na bosi hivyo? Maji ya kunywa wakati wewe unafanya kazi.
Kiu.
Mkiu nini? Tondoke mama, mbona tunataka tuharibiane kazi? Bwana bwana, tuache bwana, vijana sisi tunajua sana kuongea kuliko kula.
Haina neno bwana. Bwana. Vijana bwana anakubali hao hawana waamini kwenye kazi hao. Yaani sijui wanavuta bangi hao. Yaani kwenye kazi wako vizuri sana hao.
Baada ya mapatano ya mmiliki wa shamba Bwana Mwaruvanda Karim pamoja na marehemu wote watatu, safari ya kuelekea shamba ikaanza. Kazi ya kulima katika shamba lile iliendelea vizuri na kila mmoja wapo alikuwa na hari zote, nguvu na hamu ya kuendelea kulima kwa sababu ni kazi yao ya kila siku. Lakini katika kulima huko kuna mtu mmoja katika wale marehemu anaitwa Kamugisha Eric. Huyu Eric aliona kitu cha ajabu.
Oya.
Nagwa.
Madini haya.
Madini.
Tulia. Oya, madini, madini, madini. Hela, hela. Oya wanangu, hiyo hela. Hiyo hela wanangu, tusimwambie mtu yoyote.
Sasa kama ni tunafanyaje Nagwa?
Tulia. Oya wanangu, tusikae. Tusikae, tondoke.
Ndugu zangu, kila mtu amekuwa na mawazo yake chanya, yani sielewi. Lakini kikubwa mimi nilichokiwaza mimi kwa mawazo yangu mimi naomba kijijini hapa tuondoke na hapa shambani tuweze kuondoka, kwa sababu mwenye shamba akija hapa kitukuta hapa atawaza tunajadili nini, na akiangalia ile madini atakuwa ya kwake, kwa sababu tuko kwenye shamba lake. Kwa mimi ninachowaza tuweze kuondoka hapa tuende sehemu ambapo ni mbali. Wakija kugundua wananchi tushafika mbali sana, au tumeshauza madini hayo. Na wewe Nagwa ndio mtu mkubwa sisi, wewe ndio unatuongoza. Kwa hiyo naomba utuongoze vyovyote ili tuweze kutoka hapa kijijini. Au mnasemaje ndugu zangu? Kwa sababu haya ndio mawazo yangu mimi kama nilionayo.
Wanasema kukaa kimya ni jibu la mjinga, ila mimi sio mjinga, kwa sababu nilisoma, kuna somo moja linaloitwa measuring cylinder
Ulaya.
Tanzania. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona kwa haraka haraka, kitu ambacho nimekifikiria na kimesense kwenye akili yangu, nimeona ni kweli tumepata mali. Wanasema mali utazipata shambani. Sisi tumepata mali shambani. Sasa kama tumepata mali shambani, kwa nini tusifikirie kwenda Dar es Salaam?
Kweli.
Nimeeleweka? Na tukifikiria kwenda Dar es Salaam, sisi tutakuwa na hela.
Wasadata.
Sisi tutakuwa na hela kwa sababu gani? Yaani hapa kijijini we mwanangu unakuja na gari yako unavimba, unakuwa na jumba lako unavimba. Yaani kijiji kizima mabosi, mabosi, sisi ndio mabosi.
Hapo hapo kwenye gari hapo mimi nitanunua gari nyeusi.
Sasa umeona usi.
Sasa wewe mwenyewe mweusi, alafu unataka gari nyeusi.
Kubwa kuliko.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Sawa ndugu zangu. Nimeona hivi, hizi mali kwa nini tusiende Dar es Salaam tukauza? Kila mtu akaishi kwenye maisha mazuri, akirudi hapa kijijini kila mtu anamuona wa maana. Alafu hiyo ni mali unajua. Mimi nimeona tuondokeni tukauze. Na nikwambie hakuna mtu wote anayejua zaidi ya sisi kwa sisi.
Watu watatu.
Naongea kwa msisitizo, hakuna mtu yoyote anayejua zaidi ya sisi kwa sisi. Ili jambo asijue mtu yoyote wa aina yeyote. Sio nimeeleweka hapo ndugu zangu?
Ndio.
Sasa basi, wewe nakupa kiungo mchezeshaji, yani kiungo mmaliziaji. Alafu wewe unakuwa namba 6 kisheti.
Nafunga.
Mimi nasimama namba 8. Sio nimeelewana? Kwa hiyo mwanangu, wewe unatafuta unanipa namba 8, namba 8 napiga counter attack, napiga pale, napiga pale. Mpira wa juu mwanangu namuulia mwanangu huyu.
Nafunga 4-1 hiyo.
Hiyo hata tatu. Mimi naomba kitu kimoja. Hii siri ni ya sisi kwa sisi. Never give up. Kwa hiyo tukienda Dar es Salaam tutauza, tutapata mchonyolio polio morio.
Kiingereza hicho.
Kiswahili mchonyolio polio morio. Twende mchonyolio polio morio.
Ndio.
Hiyo ni hela. Hiyo ni hela, mchonyolio polio morio. Mchonyolio polio morio. Hiyo ni hela. Kijijini hapa kote tunatamba sisi. Sasa basi, tusiongee sana kama tunaimba taarabu. Sio nimeeleweka? Wewe mwanangu, hayo madini ni ya kwetu sisi wote. So kwamba ndo macho amekutoka hizo hela, hizo ni za kwetu sisi wote. Madini hayo hizo ni hela zetu. Hizo ni hela za kwetu. Ni hela?
Unanitisha, usiniangalie hivyo.
Ninaongea tu kawaida.
Alafu na mimi simwamini huyo jamaa huyo.
Ni hela? Ni hela za kwetu wote. Sasa basi tusiongee sana. Wanangu tuondokeni.
Naona Bwana Mandondo sura yako ilikuwa inaendana na rangi ya jembe sasa hivi.
Naam. Asikwambie mtu.
Lakini sasa cha msingi, kwa sababu ingaje mimi ndo nimeokota haya madini, lakini ni ya kwetu wote.
Kabisa ya kwetu.
Ya kwetu ndio. Kwa cha msingi kama ulivyosema, twende Dar es Salaam. Sasa hapa tusikae. Kila mmoja aende kujiandaa, tukutane kwenye ule mwembe wa shule ule.
No kudevela. No kudevela.
Haina shida.
Oya, mapema. Sasa saa ngapi tunakutana?
Saa 1.
Sasa hivi saa ngapi? Naomba tukutane baada ya nusu saa kuanzia sasa.
Sawa.
Nusu saa kuanzia.
Sasa alipo.
Atakayechelewa na wake?
Alafu alipo
Atakayechelewa na wake? Atakayechelewa na wake?
Akichelewa huyo sasa kwenye madini.
Atakayechelewa na lake?
Alipo.
Atakayechelewa na lake?
Alipo.
nusu saa.
Ligende bule bule. Baadaye tusichelewe wanangu.
Baada ya hapo hali ilibadilika kabisa, kazi ya kulima ikafa. It means kwamba wakaacha kabisa kulima. Na watatu wale baada ya kukubaliana wakasema kwamba waende mjini. Lakini huko mjini sasa wakasema kabla hawajaenda wapitie majumbani wakajiandae ndio waondoke. Lakini kati ya watatu hao Nagwa Ngoma peke yake ndiye aliyekuwa na mke.
Mume wangu samani. Mume wangu, tangu umerudi hapa ni pilika pilika, mara umechukua begi unaondoka. Haya, hebu niambie safari unayokwenda. Unakaa muda mrefu au ni siku mbili tu unarudi?
Sikiliza Mama K, sawa? Yaani kitu ambacho nataka nikwambie mke wangu, mimi hapa natoka, sawa? Na ninapoenda huku naenda kutafuta nini? Naenda kutafuta riziki, naenda kutafuta hela. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mimi sitochelewa sana kurudi.
Sawa mke wangu, naenda mara moja na wahi kurudi tena. Nikirudi mke wangu na kuhakikishia uwe, yani nataka nihakikishe kijijini wewe unaitwa Malkia Elizabeth na kujengea bonge la jumba, alafu unakaa wewe ndani peke yako. Sio, umeelewa? Na mtoto wetu atakuwa anaitwa Justin Bieber. Umeelewa? Kwa hiyo wewe utakuwa umetulia, umerelax kwenye nyumba lako, kuna maswimming, kuna mamaji. Kwa hiyo hapa mimi nachotaka kufanya, nataka niwahi mke wangu. Kwa hiyo wewe ukae uamini kabisa mimi lazima nirudi. Lazima nirudi. Make sure your talent. Make sure. I'm telling you the God. Najua wewe ni Mama K, Mama Kijacho. Soon nitaitwa baba mtoto. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wewe mke wangu utulie, urelax. Mimi hapa nina haraka, najua haraka zangu zinanifanya kwa sababu mguu wangu unapotoka hapa kwenda huko. Yaani huku napoenda ni Dar es Salaam hii. Kwa hiyo nikifika tu Dar pale sikia siku mbili tatu nimerudi hapa, nikirudi hapa mke wangu nakuhamisha kama nilivyokuambia. Sio, umeelewa? Na sio, ngoja nimwage mwanangu. Hehe. My son, my baby. Mimi ni babako. Ah, mwanangu, niombee, niombee mwanangu ninapoenda nikapate kuwa na hela nyingi, nikirudi hapa mwanangu nikujengee nyumba uitwe Justin Bieber. Umeelewa eh? Ehe, mimi ndo baba yako na huyu ndo mama yako. Sawa mwanangu eh? Uniombee, yani uko napenda nipate mihela mingi. Sawa mwanangu? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ah, kapiga makofi. Sasa mimi ngoja nikuache mke wangu, acha niwahi. Mimi na wewe tutakuja kuzungumza nikirudi tu mke wangu, kama nilivyokuambia ni lazima tuame. Sawa eh? Haya, Mama K. Niangalie basi. Bye. I love you baby. Nakupenda mke wangu.
Kwa hiyo baada ya Nagwa Ngoma kumwaga mke wake, akaanza safari ya kwenda kwa bwana Mandondo Gideon. Lakini kumbe huyu Gideon Mandondo tayari alishakuwa na wasiwasi na hiyo safari. Akaanza kujipanga, kujiandaa na hali yoyote ambayo itajitokeza kwa wakati huo.
Mandondo.
Oya oya.
Ah, ndugu yangu vipi?
Nagwa. Njoo kidogo. Sawa unakuja. Nagwa.
Wewe vipi?
Safi.
Ah, ndugu yangu naona unachelewa, nikasema ngoja nikupitie bwana.
Safi. Naona umeulamba.
Eh bwana, nimeulambia. Kuna kuulamba na kuulambia.
Sawa sawa.
Nimeulambia ndugu yangu. Vipi?
Unaona mimi tayari hapa.
Uko sawa?
Niko sawa. Sasa nilikuwa nakusubiria wewe tu.
Sasa ah, sibidi tukutane kwenye mwembe kule ndugu yangu. Ulikuwa unasubiria mimi, ulikuwa unajua anakuja hapa.
Na ni muda huo usingekuja tungeonana kwenye mwembe.
Ah. Unapenda kuongea kama Mwingereza mwanangu, wakati wewe mbongo kabisa kaka.
Uzuri nisoma kidogo.
Hapo sawa. Sasa unajua mimi mwanangu sijalala. Yaani ile muda tulivyoachana tu pale nikasema labda nitaenda kujipunzisha, akili yangu yenyewe ime make sense.
Umekunywa kahawa?
Niyo kahawa vipi babu? Kahawa inakunywaje sasa ninyi kanywa hii nisilale? Sikiliza. Mimi nimekaa mwanangu, tulivyotoka tu pale pap, nikofika nyumbani kwanza nikaona sielewi. Ikabidi nichukue suruali nivae, nimechukua mkanda wangu nimechomekea. Hata kuoga sijaoga hapo unavyoniona. Niko mweupe. Hapo unaponiona sijaoga. Nimefika tu pale mimi nikavaa nguo zangu, nikakaa kitandani, nimekaa kwenye kiti lakini nikaona sielewi.
Si bora wewe umeoga, mimi piga perfume, fyu fyu tayari.
Unajua eh? Umemaliza.
Nimemaliza.
Sasa basi pointi inakujaje? Sasa kitu ambacho nimekifikiria in my blood.
Sawa. My brother.
My blood. Kwenye akili yangu.
Okay. Okay, the ubongo.
Kitu ambacho nimekifikiria in my blood. Nikaonaje? Unajua sisi tuko watu hawa 3 days.
Watu tatu.
Umeelewa? Tuko watu watatu. Sasa kama tuko watu watatu, kwa nini tusitengeneze combination ambayo unajua kabisa kwamba leo hii tumezipata zile mali tukaondoka nazo mjini? Kwenye akili yangu nimejua Kamugisha atatugeuka. Make sense your brain. Stay away.
Si omo. Lakini naamini hawezi kutugeuka.
Wewe. Hiyo hela babu, hiyo hela. Umeelewa? Alafu ukiangalia ile mali tumeenda kule tumeuza haya bwana, kuna bilioni 3 hapa. Kamugisha anaweza akajitetea, bwana hizi za kwangu na nimeokota mimi, si tutaongea nini mimi na wewe? Eh? Hebu jifikirie mwanangu, jifikirie. Rudi akili yako irudishe kwangu, niangalie kwa makini, niangalie. Niangalie, niangalie, niangalie. Leo hii anaenda kuuza kule akatugeuka yule bwana akasema bwana hizi mali hawa haziwahusu, mimi ndo nimeokota. Wewe unajibu nini au wewe unasema nini na tushatoka hapa tumechoma sisi mpaka kule?
Shambani tulikuwa watu watatu mwanangu.
Shambani acha ujinga wewe, unakuwaje mpumbavu? We punda eh? Sasa umeokota wote wakati yeye ndo anasema mimi ndo nimeokota na mzigo wa kwangu amenisindikiza. Ah, wewe unaongea kauli gani pale? Sikiliza, mimi nimekifikiria kuna kitu nimefikiria kwenye akili yangu, Kamugisha tumuue.
Kubwa kuliko.
Unaanza uoga wako.
Utamuua, utaenda mbinguni. Mbinguni mimi sitaweza kukupokea kwa sababu utakupeleka mbinguni. Mbinguni ukishaenda utaenda mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto siku akisema kwamba shahidi yake ni nani, nitasema mimi siwezi kuhukumu kwa sababu wewe ndio ulioua.
Hebu tulia basi.
Na mimi nilikuwa ni mkono wa kulia, siwezi kukupeleka kwenye mkono wa kulia tena mkono wa kushoto kwenye moto utachomwa.
Mbona ya chako wewe? Unaona unanihukumu mimi wewe unanihukumu mimi. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nilichokifikiria mimi ndio kitu ambacho mimi nimekiwaza kwenye akili yangu. Nimefikiria hivi, Kamugisha lazima tumkill them. Kwa sababu gani? Leo hii Kamugisha atafanya atakavyofanya, akiuza kitu kataa sisi hatuna mali. Kwanza tumezalilika, tumechoma. Wewe fikiria kijijini nani anapendeza kama mimi? Hakuna. Cha msingi nilichokiona, Kamugisha tunamuua, na hilo swala la kumuua niachie mimi.
Lakini ni kweli inakuja.
Lazima ije.
Inakuja.
Sasa
Alafu kizuri na kibaya mzigo anayo yeye mwenyewe.
wewe mwanangu jiandae. Mimi yule naenda naua, tukishaua sisi tunaishi vizuri. Kwa sababu gani wewe usiogope? Kwa sababu kuna watu wanamiliki magorofa makubwa, wana magari, washaua hadi wazazi wao. Wewe yule ndo baba yako yule, mama yako yule.
Okay.
Chukua begi tuondoke.
Basi nisubiri nichukue begi ndio.
Fanya haraka. We nini wewe unaogopa? Chonyo liopolio molio lazima tuufinyange. Kama si halana.
Unajua nini? Nishakuelewa.
Ushanielewa eh? Lazima unielewe. Mimi si ndo kontawa. Mimi ndo najua kuchezesha. Usiogope, ni sisiwe, niachie mimi. Mimi ndo babako.
Unajua.
Mimi ndo babako nakufundisha, piga pale, ua pale, tunashinda hiyo mechi. Sababu mechi mimi naanza kujiona tangu usiku, yaani sijalala naanza kuota vitu.
Sawa. Unajua.
Sababu mimi ibilisi akiwa anakuja najua. Tia kwenye mfuko wako.
Tayari.
Nifuate.